Imamu, Imamu Ridha, ni amri ya jalia, kumbuka maimamu wa Imamu Ridha, waumini twafurahia, ni amri ya jalia kuwa kukumbuka maimamu ni
Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu rabbuna fi muhkam kitabihi al-majid ala lisani Yusuf alayhi salam, qala ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafidhun alim. Wa qala azza min qa'il ala lisani mu'min ali fir'aun, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunapongeza umma wa Kiislamu, lakini hasa wafuasi wa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam kwa milad ya mmoja katika wajukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imamu Athamin, al-Imamu Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Jamii au umma wowote ule unapokuwa dhaifu, hauna uwezo wa kupambana, na kwa upande wa pili kuna jamii au umma mwingine ambao ni dhidi ya umma ule wa Kiislamu, na pengine jamii ile ya wafuasi wa Ahlul Bait, umma au jamii ile itakuwa na khiari mbili: imma ujitutumue, utoke upambane, lakini tufahamu kwamba umma huo hauna nguvu, ni dhaifu, hauwezi kukabiliana na ule upande wa pili, na nguvu ni muhimu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Inapokuwa umma haujajiandaa, hauna nguvu, hauna uwezo wa kupambana, khiari ya kwanza utoke hivyo hivyo upambane na upande wa pili. Lakini hatari yake iko wazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaweka kanuni. Zile kanuni zinatembea kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwamba madhal hamjajiandaa, madhal hamjafata kanuni za vita na mapambano, ushindi ni mgumu sana. Na ndio maana Waislamu pamoja na kuwa wako katika haki, lakini iliwapitikia mara nyingine wakishindwa, kwa sababu kanuni za Mwenyezi Mungu katika mambo hayo ni zile zile. Haitoshi kuwa nyinyi ni Waislamu, mnatakiwa mjiandae vile vile. Sasa hii ni khiari ya kwanza, kwamba una maadui, Mnavutana, mnapambana katika jambo, unaweza ukaingia katika vita, mapambano, lakini hatari yake ni hiyo. Khiari ya pili ni kuamua kuungana nao, kukaa nao, kuwa kama mmoja wao, lakini bila kusahau ajenda yako. Na hivi ndivyo ilivyosemwa, if you can't fight them, join them. Kama huwezi kupambana nao, ungana nao. Lakini unapoungana nao, wao si wana ajenda, lazima na wewe uwe na ajenda. Ikiwa maana ya kuungana nao ni wewe kutoweka, basi utaingia katika wale Mungu alosema wala tarkanu ila alladhina dhalamu, kwa sababu sasa wewe umekuwa ni mmoja katika wao. Kwa hivyo njia ya kutokea katika Uislamu iko wazi kwamba wana nguvu, wana uwezo, wana ushawishi mkubwa katika jamii, wana ajenda zao katika jamii, huwezi kupambana nao ukiamua kuingia eti kwa sababu uko katika haki, eti kwa sababu yale unayoyabeba ni ya kweli, hutoshinda, kwa sababu kanuni za Mungu lazima zifuatwe. Lakini ukiungana nao, wao wana ajenda, usisahau ajenda yako. Kuwa nao, lakini ajenda yako ibebe pamoja na wewe. Katika darsa na mafunzo makubwa tunayoyapata kwa al-Imamu Ridha alayhi afdalu salatu wassalam ni darsa hili. Ahlul Bait wanatupa darsa nyingi, lakini leo nimedhamiria tujifunze darsa hili kwa dakika chache hizi. Na hii ni kwa sababu mapambano hayaishi baina ya binadamu, na mapambano hayawezi kuwa ni baina ya watu wawili waliokuwa katika haki. Lazima iwe kuna kundi lililokuwa katika batil na kundi ambalo liko katika haki. Unapoweza kupambana na umejiandaa, pambana kifikra, pambana kisilaha, pambana kimtazamo, pambana kiakida. Lakini unapokuwa dhaifu, huna ushawishi, ukiingia ukapambana, matokeo yake ni kushindwa. Mmoja katika wafuasi wa al-Imamu Ridha alayhi salam alikutana na al-Imamu Ridha akamuuliza maswali. Katika maswali aliyomuuliza, alimuuliza ayyuhuma afdal, an-nabiyyu amil wasiy? Kwa sababu bwana huyu alimuona Imam Ridha alayhi salam kuwa amefanya kosa kubwa sana kufanya kazi na Al-Ma'mun Al-Abbasi, mtoto wa Harun al-Rashid, katika ukhalifa wa Banu Al-Abbas. Tunafahamu Imam Ridha anaitwa Gharib al-Ghuraba, Ba'id al-Mada, al-Madfunu bi ardhi Tus. Alitoka Madina yeye, alihama katika ardhi ya Madina akahamia katika ardhi ya Khurasan, na baadaye akazikwa katika ardhi inayojulikana leo hii kwa jina la Mashhad katika nchi ya Irani. Lakini alihama vipi? Imam Ridha amefanya kazi na Al-Ma'mun Al-Abbasi kiasi miaka miwili na nusu mpaka miaka miwili na miezi saba, akiwa ni waliyul ahdi, ni kama mrithi wa ukhalifa kwa Al-Ma'mun Al-Abbasi. Jambo hili liliwashtua Mashia, liliwashtua wafuasi wa Ahlul Bait wanaomfahamu Al-Imam Al-Hussein aliyetoka akapambana. Na hili ni nukta muhimu sana, lazima tuielezee. Lakini huyu Al-Imam Ridha leo hii anafanya kazi na khalifa katika Al-Abbasiyin.
Imam Ridha alizaliwa Madina mwaka wa Hijra 148 kwa kauli mashuhuri kwa ulama wakubwa kama kina Sheikh al-Mufid At-Tabarasi na wengine. Alizaliwa mwaka huo, lakini alihamia bila khiari yake katika ardhi ya Furs. Sasa mmoja katika wafuasi An-Naufali anamuuliza imamu, kwa nini inakuwaje wewe ufanye kazi na Al-Ma'mun? Imamu akamjibu, ayyuhuma afdal, ni nani bora, an-nabiyyu amil wasi, ni nabii au wasi? An-Naufali akasema bal alwasi, an-nabii, nabii ndio bora. Kisha akamuuliza fa ayyuhuma khairun, ni nani katika wawili ambaye ni bora zaidi, almuslim amil mushrik, muislamu au mushrik? An-Naufali akasema bal almuslim, muislamu. Imam Ridha akamwambia bas an-nabiyu, nabiyullah Yusuf alayhi salam, talaba, sio qabila, talaba min al-mushrik an yaj'alahu waliyan. Nabii Yusuf alayhi salam alimtaka kiongozi wa zama zake ambaye ni mushrik, aliomba amfanye yeye ni mtawala. Ij'alni ala khazaini al-ardh, niweke mimi katika hazina. Na akapewa fursa hiyo. Hakuwa muumini yule. Kwa hiyo majibu haya yakamtosha An-Naufali, kwa sababu maimamu wanapofanya jambo lolote lile huwa wanakuwa na shahada na dilala katika nafsi. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa na ajenda, si kwamba aliingia bila ajenda, na ndiyo maana kwamba aliweza kutengeneza uchumi wa Misri kwa kipindi kifupi sana. Aliweza kuleta mafanikio. Katika mafanikio ya Nabii Yusuf alayhi salam ni kwamba watu wa nchi zilizozunguka Misri walihitajia bidhaa za Misri. Tumewahi kusoma kisa cha Nabii Yusuf, tukasema aliweza kubalance baina ya intaji na istihlak, yani consumption na production, kuzalisha na matumizi. Akaweka kile kinachoitwa arraqabatu ala alistihlaki, kubana matumizi alafu kuongeza uzalishaji, kutokana na ndoto ambayo ameitafsiri ya kwamba miaka 7 kutakuwa na ukame na 7 itakayofuata patakuwa na miaka 7 patakuwa na neema na 7 nyingine patakuwa na ukame. Kwa hivyo tulime vizuri katika miaka 7 ya kwanza, kiwango cha kufidia miaka 7 ya pili. Na nchi ile ikakua kiuchumi, ikawa ni mfano wa nchi za majirani. Lakini nani anaweza kusema kwamba Al-Aziz, mtawala wa Misri, naye hakuwa na ajenda na Yusuf? Bila shaka naye alikuwa na ajenda. Na hili ndio linalopaswa tuelewe kwamba panapokuwa na mtawala dhalim, anapomuona mtu mwenye ushawishi katika jamii, kiongozi anayekubalika, kiongozi ambaye ana watu, yule kiongozi dhalim hufanya jitihada sana za kuhakikisha kwamba anakuwa chini ya kivuli chake, anaingia katika system. Kama ni dhalim, lengo lake si kwamba anampenda yule kiongozi wa upinzani, lakini moja katika njia za kumvunja ni kumuingiza katika utawala wake, akahakikisha kwamba yeye ni sehemu katika system inayofanya kazi. Je, anaweza kujibu chochote kwa watu wake?
Anaweza kuwa dhidi ya serikali, kwa sababu kishakuwa ni sehemu ya utawala, ni sehemu ya mamlaka iliyokuwepo. Kama kuna makundi ya Kiislamu yana chama chao kina watu, namna ya kuwatawala ni kuwashika wale viongozi, kuhakikisha kwamba wanahudumia ule utawala uliokuwepo. Sasa hawa wengine wa nyuma watafuata tu yale ya kiongozi wao. Ndio maana leo hii ukiona vyama vya kiraia, vyama ambavyo si vya kiserikali, kuna vyama mbalimbali vinavyopigania haki za binadamu vikiwa na ushawishi katika jamii, lazima serikali yoyote ile ya kidhalimu kuhakikisha kwamba wale vichwa wawe ni rafiki wa ile serikali. Yule unayepambana naye anakuona kuwa ni hatari. Sasa akishakuweka chini ya uvungu wake, mwavuli wake, huna namna ya kufurukuta. Kwani harakati zilizofanyika Tanzania chini ya shura ya maimamu miaka kadhaa iliyopita zilikufa vipi? Ni kwa sababu wewe kiongozi unapoalikwa chakula tu ukakubali, kisha picha zikapigwa, tayari umeshavunjwa kwa wale wafuasi wako. Huna maelezo ya kueleza. Na kama kuna mmoja katika wafuasi wako alikuwa akitamani kile cheo chako, ndio atapata nafasi ya kuwasha moto. Sisi hatuwezi kuongozwa na wanafiki bwana. Tunazungumza hapa, mtu anakwenda kule anakaa anakula nao. Serikali ya kidhalimu inasherehekea kwamba tayari imeshapiga msumari mahala ambapo walikusudia. Kwa hivyo dhalimu ana ajenda anapofanya kazi na wewe. Tatizo ni wewe utakapoingia na wewe usiwe na ajenda. Utakapoingia ukasahau ajenda yako, tatizo linakuwa hapo. Kwa hivyo kama yeye ana ajenda na wewe uwe na ajenda, ili kila mmoja afanye kwa hadhar, akilenga malengo yake na asisahau kwamba anakusudia nini yeye kuwepo pale. Kwa hivyo imamu alijibu, majibu aliyoyajibu ni haya. Lakini imamu, kabla hatujaenda mbele, tufahamu ni mazingira gani yaliyomfanya al-Imamu Ridha alayhi salam kufanya kazi na watoto wa Harun ar-Rashid au mtoto wa Harun ar-Rashid. Kwanza tutizame mazingira ya kihistoria. Harun ar-Rashid alikuwa na watoto wengi, pengine kiasi 10 na wanaume walikuwa 10 au zaidi ya 10. Katika hao kulikuwa kuna watoto wawili, mmoja akiitwa Al-Amin na mwingine Al-Ma'mun. Hawa wote walikuwa na tamaa ya kuwa makhalifa. Lakini huyu Al-Amin alikuwa na nafasi kubwa sana kwa Banu al-Abbas, kwa sababu kazaliwa na mama huru, mama mwenye heshima. Yeye ni kama vile katika miji yetu hasa ya pwani, unapomuona mwanamke ni sharifa, ni sayyida kwa baba na mama. Watu hujifaharisha kwamba mimi bwana pande zote bwana. Sasa huyu Al-Amin alikuwa ni Banu al-Abbasi kupitia kwa mama na baba, lakini Al-Ma'mun alikuwa kupitia kwa baba tu. Tena mama yake alikuwa kijakazi, mfanyakazi katika nyumba ya Harun ar-Rashid. Kwa hivyo kutokana na jahilia, Banu al-Abbas wakamili zaidi kwa Al-Amin badala ya Al-Ma'mun. Mapambano yakatokea baina ya wawili hawa kupigania utawala, ufalme, ukhalifa. Akauliwa Al-Amin, Ma'mun akapanda akawa yeye ndio khalifa, lakini hana upendo na mapenzi ya Banu al-Abbas. Hawampendi mtoto wa mtumwa kijakazi, ambapo mikiasi hizi haziko katika Uislamu. Na ndipo ukimtizama hata Imamu Ridha mama yake nani, utaona kwamba maimamu walikuwa hawajali kwamba mama mke anakuwa nani, madhali ni binadamu. Mke wake vile vile au mama yake huyu, katika kila ni kwamba alikuwa vile vile ni kijakazi aliyenunuliwa na al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba Baada ya Al-Ma'mun kuwa ndiyo mtawala, alikuwa anahitajia apate sapoti ya watu nje ya Banul Abbas. Kama Banul Abbas hawamtaki, basi aende kwa Alawiyin, aende kwa watu wa Ahlul Bait, amchukue mtu wa Ahlul Bait awe naye karibu, atapata watu kinyume na Banul Abbas. Hiyo ni moja katika hikma zake, kwamba amkokote imam amweke karibu, ili angalau kama Banul Abbas hawamtaki, basi wako Alawiyin, Fatimiyin, watu ambao hawatoki kwa Ibn Abbas bali wanatoka kwa Ali na Fatima, wale wamuunge mkono yeye, kana kwamba anawaambia ikiwa hamnitaki mimi nitaingia kwa jamaa hawa, na nyinyi si hamwapendi, nyinyi si mmewapokonya ukhalifa, kisha mtoto wa Ali nitamfanya mimi kuwa ndo waliyu al-ahdi atakayenrithi, ili kuwachokonoa jamaa waumie, kwamba ikiwa ni hivyo sasa sisi Banu al-Abbas tutakosa yale mamlaka. Hii ilikuwa ni moja katika sababu, lakini hakuwa anampenda Imam Ridha, na mnafahamu kwamba baba yake Al-Imam Al-Kadhim amefanywaje na baba yake Al-Ma'mun. So tunafahamu Imam Kadhim palitumwa hawa vijana wakiwa wadogo Al-Amin na Ma'mun waende kumuita Al-Imam Ridha, au Imam Ridha aliitwa, Imam Al-Kadhim aliitwa, wakaambiwa wampokee wao. Harun ar-Rashid kamuita. Alipoingia wakazungumza, wakabishana kidogo Imam Kadhim na Haruna ar-Rashid. Kisha baada ya pale walipokuja vijana wale Ma'mun na Al-Amin, Harun ar-Rashid akawaambia watoto wake, hawa jamaa hawa ndio walikuwa wanafaa kuwa katika nafasi tuliochukua sisi, hao ni viongozi wa nyoyo, akiwaambia watoto wake kuhusu al-Imam al-Kadhim. Watoto wakauliza, basi kama ni hivyo, kwa nini hatuwapi? Kwa nini hatuwaachii? Ndio Harun ar-Rashid akasema maneno yake mashuhuri yamekuwa ni katika msemo wa Kiarabu, al-mulku aqimun walau naza'tani fihi akhadtu alladhi fihi ainak. Ufalme bwana ni tasa, hauzai. Wewe mwanangu, wewe ukitaka kunipokonya nitakukata kichwa, nitakuondosha. Kwa hivyo wakatosheka na majibu yale kwamba kweli wanastahiki hawa, lakini ufalme bwana. Kwa hivyo wanamjua nani al-Imamu Ridha kwa sababu wana taarifa za al-Imam al-Kadhim. Panasema katika baadhi ya riwaya miaka 10 na akawekwa jela, kaadhibiwa na baba yao. Sasa leo hii ni al-Imamu Ridha. Imamu Ridha alimwambia An-Naufali, Yusuf alayhi salam aliomba ufalme, mimi nimelazimishwa ufalme. Kwa sababu alilazimishwa Imam, aliondoshwa katika mji wa Madina akaletwa katika mji wa Khurasan, akapelekwa Iran. Lakini kitu kingine alichokifanya Harun ar-Rashid na al-Abbasiyin na Ma'mun, na hii ni nukta muhimu sana hasa kwa vijana wa chuoni. Kipindi cha Imam kuanzia Imam Sadiq alayhi salam, kwa sababu sisi wafuasi wa Ahlul Bait tuna vipindi vitatu ambavyo tulifanikiwa kueneza ilmu, kuonyesha nafasi za kiilmu. Kwanza Imam Ali zama zake ana Madinatul Ilmi na watu wakimrejelea al-Imam Ali. Kipindi cha pili ni kipindi cha al-Imam al-Baqir wal-Imam as-Sadiq, ilmu ya Ahlul Bait iliweza kuonekana. Na kipindi cha tatu ni kipindi cha al-Imam Ridha, alipata fursa kubwa ya kueneza ilmu na maarifu, na ndipo tutakapoelewa ajenda yake ilikuwa nini pamoja na kulazimishwa. Kasomeni vitabu kama Uyun Akhbari Ridha, ni maarufu sana kwa wafuasi wa Ahlul Bait, maneno mazito ya Imam Ar-Ridha, na alikuwa na zaidi ya maulamaa wanafunzi 300.
Hatusemi maulamaa kina sisi, tunazungumza maulamaa. Sasa na maulamaa wenyewe walikuwa na wanafunzi gani na wajukuu wa wanafunzi gani? Kwa hivyo aliweza kulea watu zaidi ya 300 wanachuoni wakubwa. Kwa hivyo yeye alikuwa na ajenda na Maamun ana ajenda, kalazimika aingie katika nafasi ile. Na kama tulivyoona kipindi kile kilikuwa ni cha ilmu. Katika mambo aliyoyafanya sasa Maamun ni kuhakikisha kwamba hawa Waislamu hawamtizami al-Imamu Ridha kama Kaaba ya kuelekewa katika ilmu. Akaanza kuleta ilmu na maarif za Kigiriki na za Kirumi na kutafsiri vitabu na kuajiri watu ili ile ilmu ya Ahlul Bait ifunikwe na ilmu ya kisasa kwa wakati huo. Badala ya watu kuzungumzia qala qala al-imamu qala ar-rasul, wazungumze amesema Plato, amesema Aristotle, amesema Socrates na mafalsafa wengine. Kwa hivyo akaanza kuwaleta sasa kwa wingi, vitabu vikaanza kutafsiriwa kwa wingi, na ndio kipindi ambacho Baghdadi ikizungumzwa ilikuwa ni Baghdadi kwa maana ya Baghdadi. Darul Hikma ilikuwa ni university kubwa sana. Literature, yani al-adab, fasihi ya Kiislamu ilikuwa kwa kiasi kikubwa sana wakati huo. Ndio watu wanajua katika fasihi ambayo tunaifahamu sisi Waswahili, masimulizi ya Alfu Leila Uleila, yani Alfu Leila wa Leila, katika fasihi ambayo ipo katika lugha ya Kiswahili ni Alfu Leila wa Leila, ambayo ni masimulizi yaliyohusu kipindi hicho, hasa kuanzia wakati wa Haruna ar-Rashid. Kwa Kiswahili kanunueni vitabu, viko katika malibrary, imeandikwa kwa Kiswahili na kwa lugha nyingi sana, kwa sababu ilmu ilikuwa kwa kiasi kikubwa. Sasa katika ajenda za Al-Ma'mun ni kuvunja heshima ya Al-Imam Ar-Ridha alayhi salam. Moja katika mambo aliyoyafanya huyu An-Naufali, aliwahi kutumwa na Al-Ma'mun akamuite Al-Imam Ar-Ridha, na Imam Ridha akamuuliza An-Naufali, kuna nini? Akamwambia kuna ulama wengi wamealikwa na Al-Ma'mun, na yeye anapenda kwamba pasiwepo na watu wa ilmu katika barza na wewe usiwepo. Kwa hivyo ni muhimu sana na wewe uhudhurie. Lakini imamu akamdadisi An-Naufali, niambie, unadhani Al-Ma'mun anakusudia nini? Ni hilo tu la kwamba niende nikakae katika majlisi ya maulama walioalikwa? An-Naufali akamwambia la, anakusudia mijadala. Kawaleta watu. Naufali anamwambia al-Imam Ridha, kawaleta watu ambao hawaamini unachokiamini, hawaamini dini. Kwa hivyo ukisema qala Allah qala rasulu hainufaishi, kwa sababu hawamwamini Allah wala rasulu. Na mtego wake ni kwamba wewe si qala Allah qala rasulu, ukifika pale ni hoja nyingine, wao hawamtambui Allah wala rasulu. Al-Imam Ridha akamwambia Naufali kwamba ikiwa ni hivyo hakuna wasiwasi, nitawajadili ahlul injili kwa injili yao, ahlut taurati kwa taurati yao, ahli zaburi kwa zaburi yao. Hivi ndivyo alivyojibu al-Imam Ridha, kama alivyosema al-Imam Ali, Allah inna hahuna la ilman jamma au ilman jamma, katika kifua hiki nina elimu iliyojikusanya, elimu kubwa, sipati tu wa kumpatia. Saluni qabla an tafqiduni. Sasa huyu ni mtoto wake, na sisi katika Ahlul Bait tuna Aliyun imamu wa kwanza, Aliyun imamu wa nne, na Aliyun imamu wa nane. Huyu ni mrithi wa Ali bin Abi Talib. Maamun lengo lake ni kuvunja hadhi na heshima yake, lakini imamu alipokaa katika majlisi ile alivunja heshima na hadhi ya Al-Ma'mun.
Kwamba si tu aliwashinda lakini na wakasilimu, kwa sababu kuna kushindwa ukakubali ukaondoka sawa, lakini kashinda na wameshindwa na wakasilimu. Aswaibi ni katika wale aswabiuna waliotajwa katika Qur'an. Inasemekana kihistoria mpaka leo wapo wenye imani hiyo maeneo fulani ya Irani na Iraki wanaomwamini Yahya ibn Zakaria. Akajenga hoja, akabishana na Imamu Ridha kwa kipindi kirefu mpaka adhana ikaadhiniwa. Imamu akasimama akakusanya joho lake akajiweka vizuri. Bwana yule anamuuliza unakwenda wapi? Hatujamaliza. Akamwambia swala. Akamwambia mimi hapa nilipofikia ukinikinaisha naweza kuingia katika Uislamu, subiri. Imamu akamwambia mwito wa huyo Mwenyezi Mungu alioniita ni mkubwa zaidi kuliko wa kwako. Akamwacha akaenda katika sala akarudi. Hakumaliza majlisi ile ila bwana yule akasilimu. Allah. Kwa hivyo Imam Ridha kuingia kufanya kazi na Al-Ma'mun, jambo lile halikumfanya apoteze ajenda yake. Ajenda ilikuwa pale pale. Ma'mun kwa sababu ni khalifa, anajeuri, anachukua udhu, kuna mfanyakazi anayemiminia maji. Imam Ridha akasimama akamwambia usifanye hilo, hii ni ibada ya Mungu, usiiweke mwingine yoyote, nyenyekea wewe mwenyewe, chukua udhu mwenyewe. Akawa akimpa darsa. Kwa hivyo hakuacha ile ajenda yake, aliibeba japokuwa yuko katika nafasi ile aliyopewa na Al-Ma'mun. Qur'ani ndivyo inavyotufunza. Ukitizama kabla yake tunafahamu kisa cha Ali ibn Yaqtini. Ali ibn Yaqtini alifanya kazi na baba yake al-Imam Ridha, al-Imam al-Kadhim. Ali ibn Yaqtin alikuwa ni waziri katika khilafa ya Banu al-Abbas, lakini ni mfuasi wa al-Imam al-Kadhim. Kila mara anamuomba imamu aondoke katika kazi ile, asifanye kazi ile. Imamu anamzuia, anamwambia endelea, usiache, kwa sababu imamu alikuwa na ajenda na imamu alikuwa akipata taarifa zote za utawala kupitia kwa Ali ibn Yaqtin, na Ali ibn Yaqtin ni waziri. Hivi ndivyo ambavyo Ahlul Bait walivyofanya. Tumesoma aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya anasema wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mfano wa walioamini wote wakiwemo wanaume wengi, lakini mfano si mwanaume, mfano ni mwanamke. Imra'ata Fir'aun. Imra'atu Fir'aun Asiya ni mu'mina na ana ajenda yake katika nyumba ya Firaun. Hakuwa anaishi tu ovyo ovyo. Ajenda yake ndiyo iliyomuokoa Musa. La taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Usimuue. Lakini alikuwa anajua yeye ana ajenda gani. Usimuue. Kwa hivyo kuwa na ajenda imraatu Firaun kulimuokoa nabiyun min anbiya'illah Musa alayhi salam. Kwa hivyo fanya kazi, shirikiana nao, madhal huwezi kupambana nao, lakini ajenda yako isife. Ajenda yako iwe wazi, simamie ile misingi unayoiamini. Musa alayhi salam akaokolewa kupitia Asia. Japo Asia alipogunduliwa na yeye aliuawa. Alipokuwa anauawa, maneno yake yataendelea kuwepo ila yaumil qiyama, pindi aliposema rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Sio rabbi ibni li baitan indaka, la indaka baitan, kwa sababu ile al-indiya ndio ilikuwa muhimu kwake. Kama ni nyumba alikuwa nazo duniani, lakini alikuwa akitizama kwa Mungu kabla hajatizama atapata nini. Kwa hivyo aliuawa, lakini alifikisha ujumbe, lakini aliweza kutimiza ajenda yake. Katika watu tunaowasoma ni yule mu'minu ali Firaun ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana, anaficha imani yake. Ni nani huyo? Kuna ikhtilafu katika tafsiri. Je, ni ibn ammi ya Firaun? Je, alikuwa ni katika Bani Israil au alikuwa ni katika Makibti wa kabila la Firaun? Si muhimu, lakini ni mu'minun min ali Firaun. Kwa kuwa min ali lazima awe ni Mkibti, yaktumu imana ndio muhimu. Anaficha imani yake, ana ajenda. Ajenda yake ilikuwa ni nini? Siku alipoona mambo yameharibika, ulimi uliiba yaliyokuwa katika kifua chake, akasema ataktuluna rajulan an yaqulu rabbi Allah, vipi mnataka kumuua mtu kwa kusema tu Mola wangu mlezi ni Allah? Waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum, na amekuleteeni ubainifu kutoka kwa Mola wenu mlezi. Kisha akawapa hikma moja, in yakun kadhiba, akiwa ni muongo, fa alayhi kadhibuhu, mwachieni uongo wake, madhali ni muongo. Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'dhu alladhi ya'idukum, lakini akiwa ni mkweli basi baadhi ya yale aliyokutahadharisheni yatakusibuni, yatakufikieni. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Kwa hivyo alikuwa na ajenda, aliweza kuitimiza ajenda yake, na Mwenyezi Mungu anamzungumzia katika mahala pengine, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, akaja mtu kutoka mji wa mbali akienda mbio, yas'a. Qala ya Musa, akamwambia ewe Musa, innal malaa ya'tamirunaka liyaktuluka fakhruj, jamaa wamekukalia kikao, wanapanga mikakati ya kukuua, toka. Kwa hivyo Musa alayhi salam aliokolewa katika nyumba ya Firaun na Asia, aliyekaa sio kufanya kazi na Firaun tu, bali mke wa Firaun. Musa aliondoka katika mji ule kwenda Madian, kuhama mji ule kwa kupewa taarifa na mu'min Ali Firaun, kwa sababu wote walikuwa katika ajenda. Sitaki turefushe mazungumzo yetu, tumalizie tu kwa kusema Al-Imam Al-Hussein alitoka. Taban hakuna anayesema kwamba hakushinda. Inatosha tu kuona ushindi wake pale utakapoenda katika ardhi ya Karbala, hasa katika 40 ya Imam Hussein, ukakuta watu milioni 30. Ndipo utakapoelewa kwamba ala, kumbe Imam Hussein alimuua Yazidi, tena alimuua kifo cha abada ila yaumil qiyama. Nani anamfahamu Yazidi? Lakini hali ya Imam Hussein ilikuwa tofauti. Imam Hussein aliwaambia wale waliokuja kupambana naye kwamba madhal mimi sijaua yoyote katika nyie, sijachukua mali yenu, sijafanya chochote cha kufanyia kisasi, niacheni. Kwa hivyo hakutaka mapambano. Lau wangeacha wasipambane na Imam Hussein asingepambana. Tatizo lilikuwa ni uktulu Husainan walau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba. Suala ni kwamba apigane asipigane atapigwa. Kwa hivyo alitoka kwa sababu lazima atoke. Hilo ni moja. Ikiwa ni suala la Imamu Ali, maneno yake yanatosha tu kumuelewa Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam, kwa sababu ajenda ya Imamu Ali ilikuwa ni Uislamu, na pale ambapo Uislamu utakuwa umeguswa, al-Imamu Ali alikuwa haelewi chochote. Na ndiyo maana Imamu Ali akasema katika maneno yake, laqad alimtum anni ahaqqu nnasi biha min ghairi, nyote mnafahamu kwamba mimi ni ahaqqu nnasi kwa nafasi hiyo. Kisha akaapa akasema, wa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la usallimanna ma salimat umurul muslimin Walam yakun fiha jawrun illa alayya khasatan iltimasan li ajri dhalika wa fadlihi. Akasema mimi nitajisalimisha na nitafanya kazi na watu, madhal Uislamu utakuwa salama, na madhal atakayekuwa amedhulumiwa ni yeye tu Ali binafsi. Ikiwa masala ni hayo, Uislamu utakuwa salama, mimi nitajisalimisha na nitafanya kazi na watu. Ndio utaona hata alipotaka kuuawa khalifa watatu Uthman ibn Affan, Imam Ali aliweka watoto wake wanawe Al-Hasan na Hussein katika mlango wa Uthman. Taban wangeweza kufanya nini pindi umma mzima umesimama dhidi yake? Lakini Imam Ali alikuwa anajua kwamba karata inayokuja baadaye ni karata gani. Maadui zake watachezea karata hiyo kupigania damu ya Uthman. Akaona hii itakuwa karata dume kwa watu fulani. Sasa namna ya kufanya ni kuwaeka wanangu, lakini pamoja na hivyo vile vile hakusalimika. Watu wakanyanyua upanga kudai damu ya Uthmani, na Ali akawa mtuhumiwa namba moja katika hilo. Lakini maneno ya Imam Ali ni kwamba mimi sitoingia mapambano, kwa sababu mapambano yataleta hatari kwa umma wa Kiislamu. Wafursi na Warumi yatarakabun, wanatutizama kwa makini, wanangojea kuona udhaifu, kisha mimi ninyanyue upanga, Waislamu kwa Waislamu wapigane. La, nitajisalimisha madhal mambo ya Waislamu yatakuwa salama. Na hivi ndivyo inavyotakiwa katika maisha yetu. Unapigania haki, unaweza, umejiandaa, uko sawa sawa kiilmu, kijeshi, kisilaha, kimtazamo, kiakida, unaweza kutetea akida yako, unaweza ukapambana. Lakini huwezi, kwa nini uingie? Ukiingia katika hali hiyo kisha ukashindwa na yule adui yako, mpaka urudi nyuma uanze tena alifu kwa ujiti, safari ni ndefu. Lakini kumbe ulikuwa unaweza kwenda taratibu ukafikia malengo yako. Kumbe mapambano si lazima iwe ni uadui, bali unaweza ukaungana na mtu. Katika kuungana naye ndipo utakapoweza kumfikisha katika malengo yako. Pengine kuwa naye karibu kutasaidia zaidi wewe kufikisha malengo. Kwa hivyo kumbe dhana ya kujitenga haikubaliki. Ni dhana ya kupambana au kujiunga na yeye ukiwa na ajenda yako. Lakini unapopambana uwe umejiandaa. Hivi ndivyo tunavyojifunza katika historia ya Ahlul Bait. Na hii ni moja katika darsa moja tu tunalolipata katika maisha ya al-Imamu Ar-Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Tumalize mazungumzo yetu kama kawaida. Siku ya wilada ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, sio siku ya huzuni. Lakini imesadifu kwamba tuna msiba. Hatuzungumzi msiba Ahlul Bait kama ilivyokuwa ada yetu, lakini msiba huu unatuhusu. Tumetokwa na mwenzetu, takriban leo ni siku ya tatu ya nne, Mzee Abu. Tumewahi kufanya majlisi kule ABC na majlisi nyingine zimefanyika mbalimbali nyumbani kwa marehemu, lakini bado tulikubaliana kwamba fursa hii tuitumie vile vile, pamoja na kuwa tuko katika wilada, tuitumie fursa hii kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzetu huyu tungeomba akina mama wajitahidi kidogo na watoto. Mwenzetu huyu tulikuwa naye hapa katika shughuli zetu za kila siku, katika darsa zetu. Ni mwenzetu, zamu yake imefika, kaondoka. Sisi wengine tuko katika foleni bado. Tuko katika foleni, tunangojea kila mmoja zamu yake. Na hatari ni kama anavyosema Imam Ali, miskinu ibn Adam, binadamu maskini. Moja katika sababu za Imam Ali kumuita kuwa ni maskini, alisema maktumul ajal, kifo chake kimefichwa, hajui.
Unaweza ukaondoka ukiwa katika mimbar, kwani wangapi wameondoka wakiwa katika mimbar? Unaweza ukaondoka ukiwa katika sajida, wangapi wameondoka katika sajida? Katika majlis kama hivi uliokaa naye unadhani yupo, mkinyanyuka yeye hanyanyuki, mkimtizama mbona siye? Lakini ulipokaa saa zote ukijua yupo, ina maana kwamba ungejua mapema pengine hata ungemkimbia. Na binadamu ndivyo alivyokuwa, anadhani akikaribiana na mauti pia yatamkaribia, ataambukizwa. Kwa hivyo yule ndugu yako wa siku zote akifa anatisha. Faragha wewe peke yake tu hutaki kukaa naye. Kwa hivyo mauti ndio tabia yake, mwenzetu kaondoka. Alhamdulillah, kaondoka kwa namna nzuri. Ameondoka akiwa mwema. Na hii ni shahada ya watu wote. Mtu ambaye huwezi ukasema aliwahi kumdhulumu fulani, aliwahi kumtukana fulani, aliwahi kusema uongo. Na ndio maana pengine katika siri kubwa tulizoziona kwa bwana huyu, alikuwa na furaha na tabasamu mpaka dakika ya mwisho. Wewe mgonjwa, wewe unaenda kumtembelea mgonjwa, unamsikitikia, lakini yeye mchangamfu tu. Tena wakati alipokuwa anaweza kusema, ukimtembelea anazungumza kuliko wewe, anakusimulia kuliko wewe, anakupa matumaini kuhusu hali yake. Hakuwa akideka kwamba jana sijalala kabisa bwana. Jana. Akiwa mgonjwa amekuja hapa msikitini kufata dua kutokana na imani yake katika dua. Ndugu zangu, kwa wale wanaomfahamu, tumepotelewa na mtu askari, mtu hodari, mtetezi wa Ahlul Bait, mtu ambaye maisha yake yote ni kupambana kutafuta riziki zake za halali, mtu ambaye hakuwahi kupokonya cha mtu. Sasa Mungu vile vile tunamuomba atuondoshe katika hali kama hiyo, iwe wale waliobaki kila wakikutizama kasoro yako hawaioni. Mungu atuondoshe hivyo inshallah. Sisi hatuna ila kumwombea dua, na mashehe hapa tukimaliza nitawaomba tufanye hilo, na zaidi Qur'ani iliyosomwa hapa tukaifurahia, tuombe kwa pamoja kwamba iwe ni sehemu katika thawabu za bwana huyu. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.